Heri.
Salama, namshukuru Mungu.
Sijakuzoea hivyo Kisugu.
Yes, kuna muda mwingine lazima utafakari, urejee kwa Mola wako kwenye dua na sala, utakiwa kupapalika, unatakiwa kutulia ili mradi maombi yako Mungu aweze kuyakubali.
Kama mchezo leo umekupa pressure sana.
Haiwezi kunipa pressure. Mimi siku zote naamini kwamba Simba na Yanga ni mchezo unakuwa mgumu. Lakini kwa sababu mimi kwa kongwe wangu pressure nakuwa sina, kwa sababu mazingira ya Simba na Yanga nimeshazoea, niko vizuri.
Una mashaka na Nasoro Mwinchui kwa maana tangu tumeona orodha ya marefari ambao watakuja kusimamia sheria 17, wengi wameanza kuwa na mashaka na Nasoro Mwinchui.
Kwanza niwapongeze kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi. Wao kwa vigezo vyao wameona Nasoro Mwinchumu anafaa, lakini kwangu binafsi niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwa sababu si mnafiki kwamba mimi sijamwamini kwa 100%. Kikubwa pale ambapo nilipohitaji Nasoro ni muamini ni kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Mnataraji kitu gani hii leo kwenye dabi endapo mtapoteza ni mara ya 7 mfululizo?
Matarajio ni mazuri, mazuri. Matarajio ni mazuri tu. Kuna namna ambavyo tunapata matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Africans. Unajua lazima tuzungumze ukweli, mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuwa mechi ndogo, ni mechi kubwa. Ni mechi ambayo inakwenda kuchukua robo tatu ya bara la Afrika ambao wanaangalia hii mechi. Sisi kama Simba tunajua tumeshapoteza zaidi ya mara tano au mara sita dhidi ya mtani. Hii mechi tumekuja kivingine. Na bahati nzuri mechi inakuja kufanyika Zanzibar, sehemu ambapo miezi mitatu minne iliyopita tumetengeneza historia ya uwanja huu wa Amani kutupeleka kwenye fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unapotuleta Zanzibar, kwanza tunaamini nyumbani, lakini tunaamini unatuleta sehemu ambapo sisi tuna imani nako na tuna bahati nako. Kwa hiyo hatuna pressure, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kama mashabiki wa Simba tumejipanga, nafikiri umeona namna ambavyo tumekuja kwa wingi. Management ya Simba wako hapa zaidi ya siku 3 wanapambana, players wako vizuri, wako sawa sawa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya Dar es Salaam Africans.
Maingizo ambayo yameingia kwenye dirisha dogo la usajili na tunaona namna ambavyo wanafanya vizuri kwenye michezo ambayo wanapata nafasi ya kucheza pia. Unaweza ukawazungumziaje wachezaji hao?
Tuna wachezaji quality player. Mimi naamini kuna muda mwingine nafika mahali kushawishika kusema laiti kwamba wachezaji wao tungeanza nao klabu bingwa barani Afrika, basi Simba tungeenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Eh?
Tumeingiza wachezaji ambao wana quality kubwa, tumeingia wachezaji ambao kuna kitu kikubwa wamekiongeza ndani ya wachezaji wa Simba. Hawa ambao waliopo na wale ambao tuongeza kwenye dirisha dogo, ukiwachanganya pamoja utaona namna ambavyo Simba ina mabadiliko makubwa kwenye cooperate. Na hii mmeona waandishi wa habari juzi jinsi ambavyo walivyocheza na Dodoma. Mechi imekwenda kusha suluhu, lakini ukiangalia nyuso za wachezaji wa Simba kimewaumiza katika kile ambacho walichofanyaje walichokipata. Kwa hiyo mimi naamini maingizo ya wachezaji wa Simba mapya ni chaguo sahihi, ni maingizo bora. Mimi naamini watakwenda kutimiza malengo ya Simba yale ambayo kila mwana Simba anaamini kuyaona mwaka huu.
Mimi nikutakie heri.
Asante sana.